Jina ambalo sio geni kwa masikio ya Watanzania wengi kwa sababu ilibaki kidogo kusajiliwa na Yanga baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka Yanga. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye rada za Yanga ni Tumisang Urabonye ambaye at that time alikuwa USM Alger, na kulikuwa kuna makubaliano ya awali baina ya Tumisang Urabonye na Yanga. Yani nafasi ya Gwede ilibidi awe Tumisang Urabonye. And then option namba 2 alikuwa ni Lionel Ateba. Kama unakumbuka kipindi kile Januari, Ateba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameitwa kwenye timu ya taifa ya Kameruni kwenye Africa Cup of Nations, na alikuwepo benchi ingawa kupata nafasi ya watu wengi sana kuweza kumuona. Kitendo cha yeye kuitwa kwenye kikosi cha AFCON cha Cameroon, I think ilikuwa inaonyesha ni mchezaji wa namna gani. Baada ya ile michuano Tumisang, I mean Ateba alipata transfer ya kwenda USM Alger na amekuwa ni mchezaji ambaye anatumika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu katika mechi 18 za mwisho alifanikiwa kucheza mechi 16. Katika mechi 16 amefanikiwa kufunga goli moja tu. Goli moja tu katika mechi 16, na goli lenyewe ni katika mechi ya mwisho ambayo USM Alger walicheza kwa maana ya tarehe 14 mwezi wa 6. Alifanikiwa kufunga kwenye ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Magra. So unaweza ukaona ni mshambuliaji wa namna gani, a powerful center forward, ana nguvu kweli kweli. Watu ukitaka kupata umbo halisi la Tumisang, I mean Ateba, mtazame Fiston Kalala Mayele. Umbo lake, ile frame jinsi alivyo, ndo unampata Ateba Lionel.
Wanafanania kimuonekano.
Powerful, anatumia miguu yote miwili, ingawa mguu wake wa kulia ndo unafanya kazi vizuri. Kwa maana ya profile, Mukwala akimwona Ateba atastuka kwamba okay, nimeletewa mshindani kweli kweli. Nimeletewa mshindani kwa sababu profile ya Ateba iko juu pengine kuliko hata Mukwala mwenyewe, kwa maana amefanya vizuri akiwa na Coton Sport ya kwao Cameroon. Tumemwona kwenye Champions League kwa maana ya CAF, amekuwa anafanya vizuri. Kitendo cha yeye kwenda kuchukua nafasi ya Tumisang Urabonye ambaye alitoka USM Alger kwenda FAR Rabat si jambo dogo, lakini ni kama USM Alger sasa hivi wanahitaji version nyingine ya mshambuliaji over Ateba. Kwa hiyo kama Simba wanakamilisha usajili wa Ateba, I think watakuwa wamepata mtu sahihi kwenda kucompete na Mukwala boy teka teka.
Hayo bana ni maoni ya Hans Raphael ambaye pia amekuwa akimfuatilia na anamfahamu Leonel Ateba. Lakini vipi kwa upande wako wewe Jeff Lea, unamwona mwamba huyu ataenda kufanya kile ambacho anakifanya? Pia niliona andiko lako, tutalizungumza hapo baadaye kidogo.
Okay. Umeliona kumbe?
Nimeliona.
Naona limetembea kweli kweli.
Limeenda.
Cha kwanza mimi sioni kama kuna sababu ya kuwepo kwa mjadala wa anasajiliwa Ateba ama anasajiliwa nani, kwa sababu kwanza kabisa huwezi kuniambia kwamba huyu Ateba atakuja, maanake ligi si inaanza weekend hii? Sivyo?
Tarehe 16.
Sa yani hainiingii mimi akilini kwamba huyu Ateba asajiliwe, maanake let's assume kwamba mazungumzo yanaendelea sasa hivi Hans. Wewe uzuri unapiga piga story na hawa mawakala, unajua hii michakato inaendaje. Tu assume kwamba kila kitu kinakwenda sawa, mchezaji katumiwa ile verbal offer, kaikubali, alafu anakuja kusaini. Anatoka zake Algeria hapa, anafika hapa let's say Jumatano. Sawa. Jet lag na uchovu nini, kwa hiyo mazoezi yanaanza Alhamisi labda. Kwa hiyo ana training session ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mechi zinaanza. Huyu ndio mtu ambaye tunaambiwa kwamba anakuja kumpa challenge Mukwala, yet yuko mtu ambaye ana faida ya kuwa mshambuliaji wa Simba kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita. Yani let's assume kwamba mimi sijui mpira, mimi ni mtaalamu wa basketball au wa tennis. Unaniconvince vipi kwamba huyu Ateba ndio best option ya kuja kuiokoa safu ya ushambuliaji ya Simba kuliko mtu ambaye tayari yuko na ana faida ya kuelewana na wenzie, ana faida ya kuielewa ligi na ana faida tu hata ya match fitness, kwa sababu Ateba tukiachilia mbali hivi vikwazo vingine vya muda na usajili na sijui fitness na issue, takwimu zake hazisomi vizuri.
Huyu ni mchezaji ambaye kwa sababu jiulize kitu kimoja. Usma Alje wao hawataki mchezaji mzuri mpaka yani wamruhusu mtu kirahisi. Na kwa nini Simba isajili reject wa Usma Alje?
Usma wanaona wanahitaji bora zaidi ya Leonel.
Nadhani kitendo cha yeye kucheza mechi 16 kati ya 18 za mwisho ni pointi tosha kwamba ni mshambuliaji mzuri.
Kacheza mechi 16 kafunga magoli mangapi?
Goli moja tu.
Na ni mshambuliaji.
Goli. Unajua mimi nitawaelewa watu ambao wanasema magoli. Lakini mimi Jeff, mshambuliaji nataka kujua kwanza kama una fit in kwenye mfumo wangu kabla hata ya namba zenyewe. Kwa sababu inawezekana mshambuliaji hajafunga magoli kwenye ligi ngumu kuliko ya kwetu sisi, kwa maana ya ligi ya Algeria ni ngumu na tough kuliko ya kwetu sisi na bora kuliko ya kwetu sisi. Inawezekana kule hajafunga, akaja huku akakutana na ma center back wa Tanzania akafunga week in week out. Hiyo inawezekana.
Hiyo ni gambo hiyo.
Inawezekana kabisa hiyo.
Na
Umri wake bado unaruhusu, sio injured prone, miaka 25, very powerful, ana kasi kweli kweli, mguu wake wa kulia unafanya kazi vizuri.
Ila hafungi tu.
The issue ni kwamba kiukweli katika mechi 16 kafunga goli moja sasa.
Sasa huyo anakuja, yani huyo sasa anakuwa na tofauti gani?
Ujue Hansi, mambo ya mikimbio ambayo mmekuwa mkizungumza hii.
Striker na press, dynamic pressing.
Yani kageuka jana kasumbua mashambulio. Unajua hii nchi yetu watu wanataka magoli. Ukija hapa na mikimbio kwamba kwenye box pale.
We fikiria nani, Juma, striker kama Andriy Shevchenko au Filippo Inzaghi.
Ndio.
Ukianza kuzungumzia kupress au mikimbio utamchukia tu. Wewe shughuli yake wewe kuweka mpira kambani. Basi.
Sasa unajua pia Jeff, soko la sasa hivi limekaaje? Yaani unajua kupata a real number 9 ni ngumu kiukweli, ni ngumu. Na for me kama
Na ndio maana busara ni Simba kuishi na walicho nacho.
Kuendelea kuishi na walionao. Kwa sababu naipata point ya Jeff kwa sababu gani unajua?
unajua
Aliyepo ambaye wanaona kama bado hatoshi, unaweza ukasema kwamba hajazoea mazingira, hajaizoea ligi.
yeah.
Ni swala la kwamba apewe muda. Nimeona pia Ahmed Ally leo ameandika kwamba Mukwala ni mtu wa maana kabisa, ni swala la muda tu, atakuja kufanya vizuri. Ujio wa huyu sasa Ateba kama atafika kweli, si tunarudi pale pale kwenye swala la apewe muda, kwa sababu haja train na timu, lazima naye pia atahitaji muda wa kuizoea timu.
The issue, ligi ya Algeria inaanza tarehe 29, 21, 29 mwezi wa 9, yani mwezi ujao ndo tarehe 29 mwezi wa 9 ligi yao inaanza. Sasa ukiangalia ina maana hapa kama kuna mwezi na wiki mbili. Kwa mtu kama Ateba ambaye amecheza mechi ya mwisho mwezi wa 6, inawezekana akahitaji wiki mbili tu kukaa sawa. Wiki mbili tu akakaa sawa. The issue ni kwamba Mukwala anahitaji competition, anahitaji mshindani. Hataki kufeel kwamba yeye ndo kila kitu pale Simba. Anatakiwa kufeel kwamba namba yake iko mashakani endapo atafanya vibaya. Na for me ukiniuliza kati ya Mukwala na Ateba, nitakwambia Ateba ana profile kubwa kuliko Mukwala. Na kitendo cha
Lakini Mukwala msimu uliopita ana goli 14. Kwa hiyo tuangalie Simba
sawa, lakini Ateba Coton Sport kafunga magoli kweli kweli.
Lini?
tunazungumzia mwaka msimu juzi sasa, juzi
Ilikuwa lini?
Ni msimu uliopita, kwa sababu sikaenda USM Alger Januari. Kaenda Januari, kaingia dirisha dogo ndio.
Kwa hiyo kaingia dirisha dogo.
Msimu uliopita kafunga magoli kweli kweli Cotton.
kwenye ligi ya Cameroon.
Kaingia dirisha dogo na ili dirisha kubwa wanaona kama hafai. Ameingia dirisha dogo Ateba USM Alger, si ndio?
Yeah.
Na ili dirisha kubwa wanamuona kwamba hatoshi.
Sasa ukitazama kikosi cha USM Alger, wana hadi wachezaji wamewatoa Ubelgiji. Yaani USM Alger sasa hivi wakiangalia hali wana Wessam Abou Ali ambaye ametoka ligi ya Sweden kwa maana ya Sirius, na wao wanafikiria kwenda kutafuta namba 9 mwingine ambaye atatumia pesa nyingi tu. Yaani kwao pesa sio tatizo. Lakini kitendo cha Ateba kucheza mechi 16 kati ya 18 za mwisho za USM Alger, hiyo ni profile kubwa sana, ni CV kubwa sana.
Kwamba amepata kucheza mechi nyingi.
USM Alger ni timu kubwa sana Algeria.
Wakamwamini.
Tunazungumza mpira wa Algeria umekuwa dominated na Belouizdad, na msimu uliopita MC Alger ndo amefanya vizuri zaidi. Lakini ukitaja vilabu vikubwa vitatu huwezi kosa kuitaja USM Alger kwa sababu tumeona wanatoa hadi ubingwa wa shirikisho. Umeona hata ukimtazama Tumisang Urabonyi, nilikuwa natazama kipindi kile wakati Yanga wanakaribia ku close deal lake, namba za Tumisang Urabonyi Nadhani alikuwa hajapita hata magoli matatu ambayo amefunga.
Lakini kwa kumtetea Oratibonye, unajua Oratibonye sio striker. Kwa sababu hata ile Usma iliyokuja hapa, striker namba 9 alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Aymen Mahious. Tumisang Oratibonye alikuwa ni winga. Actually hata goli la kwanza lile Yanga wanafungwa, yeye ndo amepiga cross. Kwa hiyo sio mtu ambaye anajajiwa sana kwa kufunga, yeye ni mtengeneza nafasi. Tofauti na huyu
Lakini FAR Rabat wanamtumia as a number 9.
no, sio kwenye mechi nyingi. Hata ukiangalia mimi uzuri naangalia sana ligi ya Morocco. Mtafute Tumisang Oratibonye kwenye mechi zake nyingi, anatokea pembeni akiwa FAR Rabat. Kwa mfano mechi yake ya mwisho wamecheza FAR Rabat na Raja Casablanca.
Asa
Tumisang Oratibonye alisimama katika kwenye front 3, walikuwa watatu. Lakini mechi nyingi yeye huwa ni winga wa kushoto, hata kwenye timu yake ya taifa pia.
Okay.
Sasa the issue ni kwamba Simba wanahitaji kupata mtu, na for me wakipata Ateba itakuwa ni addition nzuri, kwa sababu sasa hivi barani Afrika kuna nani namba 9 ambaye kweli yani unaenda kumpata wakati dirisha linakaribia kufungwa, unampata nani? Na unajua Ateba bado ana mkataba na USM Alger.
Sasa hiyo ya unampata nani ndio inaweza ikawa ni shida kwa sababu gani Hans? Yani huoni kama inaweza ikawa ni shida kwa sababu unaenda sasa unamchukua tu kwa haraka haraka kwa sababu una uhitaji na dirisha linakaribia kufungwa.
Ndiyo, yani kinachofanyika sasa hivi ni juhudi, kwa sababu anaenda kuvunja mkataba wa mchezaji wa USM Alger.
Yaani unajua ile haraka ambayo sasa mwisho wa siku huenda anafaa au hafai, ila kwa sababu una uhitaji na unaona huyu mtu anacheza kwenye hiyo nafasi, unaona tu bora nimchukue.
Come on, mimi nachoamini Tanzania, timu zote hapa zikipata nafasi ya kumsajili Ateba zinakubali. Timu zote, Azam, Yanga, Simba, wote wakipata nafasi ya kumsajili
Simba.
Na asa Hans, kwa nini kwa mfano kama Yanga waliona bora Dube na Baleke na Ateba yupo, Azam wakaona bora waende kwa kina Blanco huko, Baleke yuko hapa hapa, wakamwacha?
Ateba wanakubali. Unajua issue ilikuwa ni vipi? Yanga ni kweli walikuwa wanamtaka Ateba sana sana, lakini USM Alger wakaingilia kati, na Waarabu wakishaingilia kati dau la mchezaji linapanda sana sana.
Okay. Nimeona pia hapa kwenye soko ni euro milioni, euro 350,000.
350,000 za thamani yake.
Sasa euro 350,000 timu ya Tanzania inatoa wapi hizo pesa?
Si ndio Simba inamtaka?
Pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
I can assure you, kwa mfano takwimu zake zingekuwa zinasoma goli 15 assist 7, hiyo hela ingekuwa ndogo.
Ingekuwa ni rahisi.
Lakini huwezi tu, unatoaje hela hiyo mtu kafunga goli 2 sijui.
Atakuja afunge, atakuja afunge tu.
Goli moja. Hans anaamini kwamba atakuja afunge, lakini Jeff, katika andiko lako ambalo umeliweka unaona kama kitendo cha kuwa Simba wanatafuta striker mwingine kati kuna wengine wako pale kinaweza kikawavunja moyo. Kwa nini hujaona kama kinaweza kikawapusha wakafanya vizuri zaidi?
No, ukiachilia mbali tu kuwavunja moyo, unajua Tanzania huwa kuna wakati tunatengeneza mazingira azifu, labda kuna mpira wa ajabu sana ambao labda ni mgumu, ambao yani mchezaji ukiwa kawaida kawaida hivi huwezi, kwa sababu katika kawaida mtu kama Steve Mukwala amecheza ligi ya Ghana akafunga goli 14, hapa hatakiwi kuwa na matatizo kufunga kwenye ligi ya Tanzania. Lakini Mukwala huyu amecheza kwenye game ile na Yanga alicheza dakika 60 70 nadhani. Hii ya juzi ya Coast na Simba dakika ngapi ilicheza?
Nani Mukwala? Kama 60 hivi.
Alitoka. Sasa mchezaji mpya ni kwanza
Na hapo alikuwa ameshakosa moja la wazi hivi.
ni kawaida, ni kawaida.
Ilikuwa
Wewe unakumbuka Yakubu Aiyegbeni amekosa nani goli yeye na wavu mechi na Korea ile kwenye World Cup inamtokea. Haaland amewahi kukosa goli, ni kawaida kwa striker kukosa magoli.
Mara nyingi.
Hoja yangu ni kwamba hawa ni wachezaji ambao hawapaswi kuvunjwa moyo mapema, na hiki ni kitu ambacho kwa Tanzania huwa kinatokea. Uzuri leo asubuhi tulikuwa na Mukandila amezungumza hivyo, although sio ushahidi ambao mimi nimeutumia kwenye andiko langu, lakini my point is viongozi wa Simba lazima wawe strong, kwa sababu haiwezekani mijadala mepesi tu hii alafu bado tuko sokoni tunasajili mshambuliaji. Kwangu mimi hiyo haingii akilini, kwa sababu huo muda wa kusajili mshambuliaji haupo.
Lakini pia mnakwenda ku waste hela kwa sababu kila mshambuliaji aliye bora sasa hivi tayari ameshasajiliwa.
Lakini Simba waendi kufanya usajili kwa sababu ya kelele.
Issue ya kelele.
Coach naye anahitaji
Unajua
No.
kiufundi.
Juma,
Kocha Fadlu Davids amezungumza generally kwamba timu inatengeneza nafasi haitumii, hajazungumza kwamba washambuliaji hawatoshi, nataka mshambuliaji mwingine.
sasa unasikia Jefu, taarifa zilianza kutoka Simba wakiwa pre-season.
Hawezi kusema hivyo.
Ndio.
Kocha hamuelewi Fred Michael Koblan, hamuelewi.
Fred Michael. Sasa ndio yupo Mukwala pia.
Juzi interview yake inaonyesha direct anahitaji namba 9 mwingine.
Sasa
Na akaweka wazi kwamba klabu inamsupport katika hilo. Wakipata mtu sahihi watamsajili kwa kile ambacho kocha anakitaka. Ila wakimkosa wataenda hivyo hivyo. The issue ni kwamba Simba wanaingia kwenye ligi kucompete na Yanga na Azam. Azam ambao wana Adamu Adamu, Azam ambao wana Blanco. Umeona? Yanga ambao wana Dube, wana Mzize, wana Jean Baleke. Competition iko pale. Leo Dube akipata injury au kama hayuko sawa, Jean Baleke ataingia, atafanya kitu kizuri, Mzize ataingia. Wewe Simba unataka kuingia kwenye ligi ukiwa na Mukwala peke yake.
Na Fred Michael
Fred Michael sio type ya Simba.
sasa ndo ambaye wanaye imeshindikana, ndo yupo huyo.
Sasa huwezi kwenda na wachezaji ambao kocha hawapendi.
Sasa ona kuna
Na mwalimu ameweka wazi. Najua lazima sisi pia tuwe wa kweli. Kocha wa Simba ameshajitokeza na akasema nafasi zinatengenezwa, watu hawafungi.
hazitumiki.
Tayari hapo mwalimu anaonesha kwamba anahitaji mtu mwingine pale.
Haridhishi.
Na kuna taarifa over the weekend zimekuwa zinatembea kwamba Simba wanamtaka Elvis Kamsoba, mchezaji wa Burundi ambaye he's a winger, right winger, lakini pia anaweza akacheza kwenye namba 10. Na ni kweli Kamsoba yuko Tanzania kwa sababu familia yake pia iko Tanzania.
Okay.
Na kama unakumbuka baada ya Africa Cup of Nations Juma kumalizika, Kamsoba pia alikuwepo hapa nchini akiwa na role na kina Chazi Momba.
Nchini ya.
By the way, wana share agent mmoja baina ya Chazi Momba na Kamsoba.
Okay.
Kamsoba mkataba wake umemalizika na klabu yake. Sasa the issue ni kwamba Kamsoba hayuko tayari kujoin Simba.
Ye mwenyewe ndo hayuko tayari.
Hayuko tayari kujoin Simba. Kwa hiyo hiyo kitu inabidi waiondoe akilini mashabiki wa Simba kumpata Elvis Kamsoba. Kamsoba sasa hivi anamalizana na klabu yake ya kule Indonesia na atakwenda kucheza kule, ingawa yuko Tanzania kweli kweli.
Okay.
Kwa hiyo the issue iliyobaki sasa hivi Simba wanaangalia namba 9, na ndio hivyo tunasikia issue za Ateba. Kama watakamilisha, for me itakuwa ni good signing, atakuja kumchallenge Mukwala.
Mimi nasubiri tu kuja kuona jinsi ambavyo itakuwa, lakini napata mashaka na wasiwasi kama mechi 16 goli ni moja, kwa kweli napata kigugumizi.
Hapo. Sasa hivi kwa hali iliyopo pale Simba, bora aje tu striker yoyote kwa sababu watu litarudi mbeleni huko kidogo, watu watakuwa wameshaona kuna mtu kaja.
Sasa si ndo tatizo linaweza likarudi pale pale Juma.
Mimi nakwambia kwa strikers waliopo Simba, ujue nimecheza mpira, mimi ni striker.
Hapo Juma unanikumbusha.
Na kina Jeff wanaosema kwamba wachezaji wavumiliwe, wakienda mechi 5 kwenye ligi, Mwananchi kashamburuza mtu 4 5 ngapi, mfano inatokea. Azam pale wakina nani wameshapiga trick 2, alafu huku mnashinda 1-1 ama kwa shida shida dakika za jioni, na Mukwala yumo ndani na Fred naye kaingia, lakini wapi? Mimi nakwambia Watanzania wanahitaji ushindi kama sana sana, kama huko Simba ndo sasa hivi watu wana kiu kubwa na matokeo, kwa hiyo hawataki masiara na timu, inahitaji timu ya kushindana kweli.
Lakini hapo
Kwa hiyo mimi naunga mkono sasa hivi striker mwingine aje angalau kuleta amshamsha pale mbele.
kuleta amshamsha. Unanikumbusha ile ya Yanga wakati ule, wakati mabeki wanasumbua sumbua pale, wakaenda kumleta yule beki mrefu. Ni nani wa beki la Chan, wakaenda kumleta Dumbia na katikati pakakaza kweli kweli, mambo yakaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Beki la chake Dumbia. Yule Dumbia alikutana na mziki wa Baka, Mwamnyeto na Diobu. Wewe ule mziki Fred mwenyewe kayeyushwa. Yanga Day hajatambulishwa, hatujui yuko wapi.
Gift Freddy.
Fred si ameondoka?
Wewe umeambiwa.
Fred ameenda Burundi.
Kwani Yanga wamethibitisha?
Anga safari wachezaji wao wanaondoka wa kuwasema.
Yule kapigwa
Sasa kama
Kwa pointi ya Juma, jamani, kwa pointi ya Juma ni kwamba analetwa iwe atakaa, atafiti au hatafiti, lakini ataleta amsha amsha.
kurujuani yule.
Ndio pointi ya Juma nilivyoielewa.
Ateba, kwa Ateba. Ateba haji kuwa mshamsha. Ateba ni mshambuliaji mzuri. Mshambuliaji mzuri.
Bwana, na wewe kuwa mshambuliaji mzuri kwa kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi. Kwa wale ambao wanatumia namba ya Airtel, bonyeza nyota 150 nyota.